Kazi tarehe 20 anayo kubwa sana Simba. Niseme kwamba atajutia kwa nini kaleta timu tarehe 20 ndani ya uwanja wa Mkapa. Sisi kama Dar es Salaam Young Africans, na ukizingatia siku hiyo ni siku ya Wazee Day, basi mimi nikiwa kama mmojawapo wa wazee katika tawi la Mazimbu, kwa kweli nimehamasika vibaya sana, na hata wazee wengine wa tawi leo tu hapa hawapo, lakini wamehamasika vizuri sana kwenda kushangilia timu yetu kwa siku ya tarehe 20. Kwa hiyo Simba akae vizuri.
Unamwambiaje mnyama na shabiki yote wa Simba? Maana sasa hivi wameanza kupiga kelele nyingi.
Simba wana kauli moja, anasema kwamba sisi yani propaganda zimekuwa nyingi sana, lakini sisi hatujali propaganda zao. Sisi tunachojali kuitayarisha timu yetu iwe nzuri, tuingize uwanjani, tufanye vitu. Wako akina Pacome, wako akina Mzize, unaona vitu vyake Mzize juzi umemwona mwenyewe vitu alivyovifanya. Kwa hiyo tunataka safari hii Simba apate cha mtema kuni. Naona kwa hiyo kama mzee naendelea kama mzee na wahamasisha wazee wengine wote kutoka maeneo mbalimbali, Mkako, Kigonsera, Matiri, Magu na sehemu mbalimbali katika nchi, wahamasike waweze kuishangilia timu yetu. Hata kama watakuwa wamekaa kwenye vibanda vya video, basi waishangilie timu yetu, na wale tutakaobahatika kwenda ndani ya uwanja wa Mkapa, basi tuhamasishane tuishangilie timu yetu ili tuweze kupata kutoa kipigo cha pakamwizi.
Sawa. Ehe, umepata kumsikia mzee amezungumza, lakini kwa upande wenu kama vijana na unawakilisha katikati pale huko na huko.
Yeah. Nipo nacheza huku na huku yani.
Pale mara mwisho mnyama alikufa goli chuma 5. Kwa sasa hivi inakuwaje?
Chuma tano. Aise, naonea huruma. Naonea huruma sana sana sana. Kwa sababu sisi tumeshajitenga kama nilivyosema, tumejitenga maji na mafuta. Sisi tuko kimkakati zaidi kisoka. Lakini wenzetu tunaona kabisa kwamba sasa hivi kisoka wenyewe sasa ndio wanashuka, badala waige tunachokifanya, kwa sababu mwananchi ndio mtenda kila kitu. Au wengine wanatakiwa waige kutoka kwetu. Sisi tumejitayarisha kuendelea kuwafundisha Simba kwamba lazima wabadilike kisoka. Soka la sasa hivi limebadilika, ili wakompete na sisi wabadilike, wafuate kama sisi Young African tulivyobadilika. Na ndio maana wasiseme kwamba labda Yanga wanatumia sijui na nini, ni soka. Tumesajili wachezaji kwa gharama kubwa na wachezaji wenye umaridadi mzuri, na ndio maana mechi zetu tunafanya vizuri. Kwa hiyo wakitaka wakompete na sisi ili waweze kutufunga au kufanya vizuri katika ligi yetu, basi wabadilike, tutafute uongozi ulio bora, wachezaji walio wazuri, tutaenda sambamba na ligi yetu itazidi kuwa bora zaidi.
Kariakoo Derby itakuwaje hiyo siku?
Kariakoo Derby kama kawaida yetu, tawi la Mazimbu Morogoro lazima litoe gari lipeleke wanachama, na ni wanachama hai ambao wanaisupport timu yao kwa kuchangia ada zao. Tunaenda kuishangilia timu yetu ya Young Africans. Tuna uhakika wa ushindi. Yaani wakijichanganya kama nilivyosema, wanakula zile zile hamsa. Lakini kwa sababu ni timu ni wazee day, tunaweza tukaweka huruma kidogo zikawa angalau hata goli 3.